Na jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kwa kushirikiana na ustawi wa jamii ili kubaini iwapo wanafunzi wanne wa shule ya St. Florence Academy ya Dar es Salaam walinajisiwa na mwalimu wa taaluma wa shule. Kutokana na kuibuka kwa madai kuwa mwalimu wa taaluma amewanajisi wanafunzi wa darasa la saba, baadhi ya wazazi wameshaanza kuwahamisha watoto wao kipindi hiki, zoezi la kuwapima watoto wanaodaiwa kufanyiwa vitendo hivyo likiwa limeshafanyika. Juhudi za kumsaka mwalimu wa taaluma anayetuhumiwa kutenda kosa hilo zinaendelea kufanywa na jeshi la polisi. Temaluge Kasuga amefuatilia mkasa huu.
Shule ya St. Florence Academy imejizolea umaarufu katika kipindi kifupi, na hii ni kutokana na kuibuka kwa tuhuma za kufanyika kwa vitendo vya unajisi dhidi ya wanafunzi. Kwanza tunafika kwa kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Muliro Jumanne Muliro ambaye anathibitisha uwepo wa tukio hilo.
Shauri hilo linachunguzwa na tumefuatilia tangu tarehe 24, huyu mwalimu hajafika pale shuleni, na taarifa hii tumeipata rasmi jana. Jitihada za kumkamata ili uchunguzi wa kina ukamilike na ushahidi upatikane zinafanywa.
Moja kwa moja tunafika shuleni St. Florence kupiga kambi ili kupata ukweli juu ya sakata hili, na hapa tunakutana na wazazi wakiwa kwenye pilikapilika za kufanya uhamisho wa watoto wao. Baada ya kuwepo kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kuwa kuna baadhi ya wanafunzi wanne wa shule ya msingi ya St. Florence kunyanyasika kijinsia, waandishi wa habari walipiga kambi katika shule hii kwa takribani saa 5 na hatimaye mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi alifika hapa na kuweza kuzungumza na waandishi wa habari kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa kuhusiana na tuhuma hizi.
Kwa hiyo jeshi la polisi nimewaelekeza waharakishe uchunguzi ili hatimaye tuweze kubaini ukweli kuhusu tuhuma hizi uko vipi. Na kama tuhuma zipo na zikathibitika, basi anayehusika, nasema anayehusika kwa sababu tuhuma za jinai hazihusu taasisi, tuhuma za jinai ni za mtu binafsi.
Mkuu wa shule ya St. Florence Academy Wilson Mwabuka akaeleza hali ya kashikashi iliyowakumba nayo tangu jana.
Napenda kuwashukuru jeshi la polisi kwa quick response na kufanya kazi kwao kwa weledi wa hali ya juu sana, na tumekuwa na wao toka asubuhi, toka jana tumekuwa tukishughulikia swala hili. Lakini nachopenda kusema kwamba na la pili, naomba niwatake tu jamii nzima ya shule yetu na jamii nzima na nchi nzima kwa ujumla, kulingana na damage ambayo imejitokeza, kwamba wawe wavumilivu sana na waliamini jeshi la polisi ambao wanashughulikia swala hayo kwenye uchunguzi wa kipolisi.
Sakata hili limetinga pia bungeni, ambapo baadhi ya wabunge kuomba mwongozo, serikali ikaomba ipewe muda zaidi ili kuja na majibu baada ya kufanya uchunguzi.
Serikali imesikia kutoka kwa waheshimiwa wabunge, lakini kwa kweli hata sisi kama serikali, jambo hili si jambo ambalo linaleta ladha kwa namna yoyote ile, ni jambo lenye ukakasi mkubwa. Na pamoja na ukakasi wake, lakini linahitaji kufanyiwa kazi ya kina. Ninaomba kama serikali tupewe nafasi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuweze kulitizama kwa mapana yake, na ikikupendeza kiti chako kwa muda utakaoona unafaa, basi serikali ije kusema hapa ndani ya Bunge jambo hili limechukuliwa hatua gani stahiki.
Kutokana na tukio hilo lililowagusa wengi, nikalazimika kumtafuta mtaalamu wa saikolojia ili kujua tukio lenyewe na namna watoto watakavyokuwa.
Mtu kushindwa kujibeba wewe mwenyewe, kwa sababu commitment yako ya kwanza kama mwalimu ni kuwalea watoto kama wakwako, na kitendo kinachofanywa na mtu kama huyu ni kwamba amejivua ile commitment ya yeye kuwa mzazi. Maana yake ni kwamba inawezekana na yeye alipita pagumu hivyo hivyo, moja. Lakini pia hata kama hakupita pagumu namna hiyo, ana tatizo ambalo kwake ni rahisi kutumia watoto ili waweze kuwa kifaa cha yeye kupata ile starehe. Hapati furaha ya roho kwa kuwa na watu wazima wenzake. Kwa hiyo ni rahisi yeye atoke aende akatafute watoto wadogo ambao ndani ya kichwa chake anaamini anawafurahisha kwa kuwafanyia vile.
Hawa ni wanne tu katika darasa, lakini wenzao watakuwa wanaangalia vipi darasani? Ni kwa nyinyi wanasaikolojia mnashauri warudishwe katika shule ile ile kuendelea na darasa lile, au wanaweza wakapelekwa sehemu nyingine ili kuondoa kidogo?
Mazingira watakayopewa hawa watoto ndio kitu cha muhimu, kwa sababu walimu kuna ambao walikuwa ni karibu sana na yule mwalimu mwingine. Bado tuko kwenye doubt, ni kweli lilitokea au ni uongo. Kwa hiyo wale watoto pia kuonekana ni waongo, kuna hiyo possibility. Na pia kuna watoto wengine ambao labda walikuwa wanampenda zaidi mwalimu. Umeelewa? Na kwa hiyo hapa kuna mgawanyiko wa mapokeo. Tatizo ni hilo tu, mgawanyiko wa mapokeo. Kuna ambao watalipokea positively na kuna ambao watalipokea kwa hasi zaidi. Kwa hiyo mazingira ambayo yatawazunguka hawa watoto na yaona kidogo kama yasipowekwa kwenye mtazamo ambao utawabeba hawa watoto, ni mazingira magumu sana kwa wao kufanya mtihani.
Taharuki ilianza baada ya kusambaa kwa taarifa mitandaoni kwamba wanafunzi wa shule ya St. Florence Academy wamehusika kwenye kitendo cha kunajisiwa na mwalimu wao, ambapo wazazi wamegeuka mbogo na kuanza kwenda shuleni kisha kutoa taarifa polisi, ambapo uchunguzi ukaanza kufanywa. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.